Wazazi na wanajamii wa Muungoni wameombwa kutoa ushirikiano katika kuhakikisha wanaendeleza na kusimamia elimu ili kupata matokeo bora. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Viwanda, Ndugu Ali Hamis Juma, katika mahafali ya kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha pili na kidato cha nne katika skuli ya Dalailul Khairat Islamic iliyopo Muungoni.
Ni ujasiri wa watoto wetu kuweza kuperform the way they did. Mimi naelewa uzito na ugumu wa kuendesha skuli. Naomba sana wazee wenzangu, tusiwaachie jukumu zito peke yao kamati. Najua kila mmoja kwa uwezo wake anachangia. Wazo lilianzwa na watu zaidi ya 50, lakini kidogo kidogo wamepungua mpaka wamefika watu 8. Sitaki kumlaumu mtu kwa wale waliojitoa. Natamani sana idadi irudi iongezeke, ili skuli hii ambayo leo ina watoto 250 iwe na support ya kutosha.
Mapema akitoa taarifa mbele ya mgeni rasmi, mwenyekiti wa kamati ya skuli hiyo amesema matokeo hayo yameonyesha umahiri wa wanafunzi na walimu wao.
Kwa matokeo ya mtihani wa taifa ya Zanzibar na Tanzania yameonyesha umahiri wa walimu wetu na wanafunzi kwa kuweza kupata ufaulu mkubwa hasa kwa matokeo ya kidato cha nne, ambapo skuli yetu kwa mara ya kwanza imeshiriki mitihani hiyo na kuweza kupata matokeo mazuri, kwani jumla ya wanafunzi 27 walifanya mitihani hiyo. Kati ya hao wanafunzi 14 wameweza kuendelea na masomo ya kidato cha tano, form 5, ambapo wanafunzi 8 wamefaulu division 2 na wanafunzi 6 wamepata ufaulu wa division 3. Aidha, wanafunzi waliobaki wameweza kupata vyeti vizuri na hapakuwa na zero kwa wanafunzi wa skuli kwa ujumla.
Kwa upande wao, wanafunzi na walimu wameelezea furaha yao baada ya matokeo hayo waliyoyapata.
Kwa jina naitwa Zuhura Haji Saleh, nasoma skuli ya Dalailul Khairat. Ni mwanafunzi ambaye nimehitimu kidato cha 4. Nimepata ufaulu wa division 2. Kiukweli nafurahi sana kupokea hii zawadi. Nashukuru sana walimu wangu kwa kufanya kazi kubwa bidii kusomesha mimi. Mipango yangu ni kuendelea kusoma na kuanza kujitahidi kama nilivyofanya form 4 na form 6, Mungu akijalia niweze kupata ufaulu mzuri.
Naitwa Bilai Hamadi Vuai. Najisikia vizuri kufanya vizuri. Kwa shule yangu nitakumbuka upendo niliopewa na jitihada iliyotumika hadi mie kufaulu vizuri. Nitaikumbuka sana. Maana skuli yetu ni ya kimaskini, lakini walimu wamejitahidi sana hadi sisi tukafaulu.
Kwa jina naitwa Omar Hamad Shavai, ni mwalimu wa part time, lakini najivunia vizuri sana kutokana na matokeo yalivyokuja, na ni first period kabisa kupata matokeo mazuri kama haya ni kitu ambacho si cha kutegemea. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, ni jambo la kushukuru sana. Vijana wakitulia tu, na lengo na mazumuni zana zangu ni kuondosha kwamba somo la mathematics kwamba ni gumu katika jamii yetu, na nina imani kwamba watafanya vizuri na zaidi na zaidi na zaidi na vizuri.
Hakika elimu ni ufunguo wa maisha. Hivi ndivyo ilivyo katika skuli hii ya Dalailul Khairat Islamic ambayo iko hapa Muungoni Shura. Ni skuli ambayo imeanzishwa kwa juhudi za wanajamii. Kama ulivyotazama, mgeni rasmi amezungumza mengi zaidi kuhusiana na namna ambavyo wanafunzi wamefanya kazi, lakini kubwa ameendelea kuwaasa wazazi zaidi waendelee na juhudi za kuhakikisha kila kitu wanawasapoti kamati inayosimamia shule hii pamoja na mambo mengine mengi zaidi. Kama unavyotazama nyuma yangu, zoezi la ugawaji wa vyeti kwa wanafunzi ambao wamefanikiwa kujiunga na kidato cha tano kwa maana ya waliokuwa kidato cha nne, na wengine pia wamepata nafasi nzuri tu ya kujiunga na vyuo vingine vya mafunzo ya ufundi na mafunzo ya amali. Hivyo ndivyo wanavyopewa vyeti vyao kutoka katika eneo hili. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.